Tuachane na hayo ya siasa, tuzungumzie masuala ya sheria na afya, ambapo hii leo tunazungumzia suala la uuzaji wa viungo ama hata kujitolea kumpatia mtu kiungo chako. Na hapa studioni tuko naye wakili George Kithi ambaye tumemzoea, huwa tuko naye kila siku ya Jumatano. Pia tuko naye Daktari Frederick Kairethia ambaye anatoka katika bodi ya madaktari humu nchini, yani Kenya Medical Practitioners and Dentists Board. Karibuni sana na asanteni sana kufika katika studio zetu. Tukianza na wewe wakili, ukisikia mtu ambaye ana shida anajitokeza kwenye runinga na anasema kuwa yuko tayari kuuza kiungo chake ili aweze kupata fedha, sheria inasemaje kuhusiana na swala hili? Inaruhusiwa?
Nadhani ni jambo lenye utata kwa sababu inategemea ni kiungo gani pia. Mara nyingi tukiongea kuhusu viungo kuuzwa, huwa mjadala huo unaelekeza fikra kwa labda aina fulani ya viungo, lakini vipo viungo vingi. Kwa mfano watu huitwa kupeana damu, ikawa kwamba ni sehemu ya mwili pia, na ikawa kwamba ni kawaida. Mwanzo kuna zoezi kila mwaka la damu, wananchi kujitolea kupeana damu, ikawa ni sawa. Lakini sasa ikawa ni kiungo, kukawa na hiyo sintofahamu, je, ni vipi mtu ataweza kupeana kiungo na itamwathiri vipi na sheria inasema nini? Ni kwamba mtu mwenyewe akitathmini kwamba anataka kupeana kiungo chake ili kisaidie mtu mwingine, huwa inaruhusiwa. Pili pia ikawa kwamba kwa mfano mtu akipeana kiungo ambacho mwili wake haitamdhuru maisha. Kwa mfano kama utapeana kiungo kwa mfano ni moyo, lazima utafariki, kwa hivyo ile ni kujiua, ikawa kwamba ni makosa. Lakini kama kiungo utakipeana na bado wewe mwenyewe una bado maisha yataendelea, kwa hivyo huwezi kujihasiri ama kujitoa maisha yako.
Naam.
Ikawa kwamba inaruhusiwa.
Naam.
Kwa hivyo mtu kujiua ni makosa, kwa hivyo mtu anaweza shtakiwa kama yataka kujiua, lakini kupeana kiungo akiwa yeye mwenyewe amekusudia na amekubali, kwa mfano ambao labda nimeitoa, ikawa kwamba inaruhusiwa. Kwa sasa kuna mswada ambao uko kule bunge haujajadiliwa bado kupitishwa, lakini unajaribu kumudu ni vipi viungo mtu anaweza kupeana kiungo chake ama kujiandikisha kwamba akifariki kiungo chake kitumiwe katika utafiti ama teknolojia.
Naam.
Lakini nadhani marufuku ni kwamba huwezi kushurutisha mtu kutoa kiungo chake aidha kusaidia mtu mwingine kukiuza ama kwa dhana yoyote ile. Zoezi la kushika watu, watoto, watu wakubwa, ili mradi kwamba viungo vyao viweze kutolewa ili viuzwe, kwa sababu viungo vya binadamu viko ghali sana. Ni zoezi ambalo linafanyika sana hususan katika nchi za Ulaya.
Naam.
Ni kwa sababu labda ya magonjwa mengi ya moyo, magonjwa ya sukari, ambao viungo huwa vinatakikana sana kusafisha na kutumika.
Naam. Daktari Kairethia, visa vya watu kujitolea kupeana viungo na si wa familia viko vingi humo nchini?
Viko, manake unapata wale watu hujitokeza pengine ni marafiki ama watu ambao wanafanya kazi. Ukisikia mtu anahitaji kiungo, unajitolea kwa hiari bila kushurutishwa, vile wakili amesema. Lakini pia kuna watu ambao pia unapata hawajui mwenye anahitaji hiyo kiungo, lakini wanajitokeza tu ndio wasaidie. Kwa hivyo visa vimekuwa vingi, sana sana kwa vile hii teknolojia sasa imepamba. Hapo awali hakukuwa na maneno ya kudonate organs because haikuwa very common, lakini kwa sasa unapata iko common.
Na mtu akijitolea kwa sababu anataka kulipwa, huwa mnakubali kufanya operesheni kama hizo ama inakubalika na bodi ya madaktari?
Hiyo ni hatia kisheria, manake hauruhusiwi kuuza sehemu yoyote ya mwili ndio ujinufaishe. Hapo awali hakuja kuwa na sheria ya kusema ufanye hii na ufanye hii, manake vile nimesema ni teknolojia mpya, lakini sasa imefanya watu wakapata need ya kutengeneza hiyo sheria, manake hizo visa zimekuwa mingi, watu kulaumiana.
Hakuna daktari yoyote ambaye anaruhusiwa kuuza ama kufacilitate uuzaji wa kiungo cha mwili. Manake hiyo hata kama iko kwa sheria tunaiconsider as unethical behavior. Yeah.
Lakini mtajuaje kama tumekuja tumekubaliana kando?
Unajua hatuwezi tukajua, manake kama mtu haja complain, haja kuja kwa bodi ama kwa ofisi yoyote ku complain, huwezi ukajua. Lakini iwapo mtu ana complain na inazingatiwa ya kwamba kulikuwa na mtu alikuwa ameshurutishwa ama alifanyiwa by force, basi hiyo ni hatia.
Wakili, wakati ambapo mtu anajitolea kutoa kiungo chake kwa mtu mwingine ambaye anakihitaji, huwa kuna stakabadhi ambazo zinasainiwa ama ni jambo ambalo wanakubaliana tu na kwenda kufanya upasuaji?
Ruhusa huwa inapeana kulingana na vile mtu atakavyopeana amri ama ruhusa kwa mtu, na lazima kuwe kuna maandishi, kwa sababu wakati kuna zoezi la kufanya utafiti ama uchunguzi, kama mtu ashakubali, ndo stakabadhi kama hizo zinaweza kutolewa. Kwa hivyo upasuaji wowote kwanza mtu ni lazima apeane ruhusa hiyo, na uuzaji ama kujitolea, mtu kujitolea kupeana viungo vyake kwa mtu yeyote yule huwa pia inahusu ama lazima upasuaji ufanyike. Kwa sababu hiyo basi ruhusa lazima mtu aipeane yeye mwenyewe, kwa sababu mara nyingi ni kwamba kupeana kiungo lazima kitolewe kwa mwili sehemu yoyote ile ambayo inahitajika. Kwa hivyo upasuaji ni lazima moja kwa moja mtu akubali, lakini kama ni mtoto ikawa labda mzazi wake ahusiki, kama kuna ulazima kwamba kwa mfano kama ni figo moja ikitolewa kumpa ndugu yake, kama kuna ulazima huo basi lazima mzazi atie sahihi kwamba huyo mtoto anaweza kupeana figo ama sehemu yote ya mwili.
Naam.
No.
Daktari, hali ya afya ya mtu inapaswa kuwa vipi ama mnatathmini vipi kuwa mtu fulani anastahili kupeana kiungo chake?
Kwanza ninasema sio kila mtu ambaye anaweza peana kiungo, manake unafanyiwa utafiti kuona kama viungo zako ziko sawa ama ziko na ugonjwa yoyote, na iwapo kutapatikana na shida, basi huwezi ukaruhusiwa kupeana kiungo. Kwa hivyo unafanyiwa investigations ama uchunguzi kuona kama the organs ambazo unataka kupeana kama zinafanya kazi. Manake huwezi ukapeana figo moja na upate hata wengine ifanye kazi. So unafanyiwa ukaguzi, alafu unaambiwa kama inawezekana ama haiwezekani. Na sio figo pekee, hata damu, manake wakili amesema damu pia ni kiungo cha mwili. Kabla kuenda kutoa damu ipatiwe mtu mwingine, unapimwa kwanza, wanaona kama uko na ya kutosha. Manake huwezi ukapeana alafu madaktari waanze kutafuta mtu wa kupatia we damu, manake umepeana na ilikuwa chini. Kwa hivyo kuna utaratibu inafuatiliwa. Bali na kuchunguza magonjwa zile za kawaida ambazo zinaambukizwa, pia wanafanya ile inaitwa tissue typing, kwa sababu huwezi ukachukua ama kuharvest sehemu ya mwili ukinuia kupatia mtu mwingine kama hazikubaliani, manake mwili huwa ina reject.
Naam.
Unaweza toa upatie mtu alafu ina reject.
Naam. Katika mataifa mengine, wakili, inaruhusiwa kuwa iwapo mtu atafariki ama mtu anasema anataka wakati ambapo anafariki viungo vyake viweze kutumika, labda vitumiwe na mtu ambaye aliye na shida ama vitumiwe kufanyia utafiti. Hapa Kenya inaruhusiwa?
Sheria ilivyo kwamba kwa sasa ni kwamba katika mwili wa mtu hakuna, wacha niseme hakuna value ambayo inakuwa attached. Sasa ile sheria iliyokusudiwa ni hivi kwamba mtu anaweza kuandika kwamba mwili wake unaweza kutumika akifariki.
Naam.
Pili, kama mtu amefariki, bibi yako, bwanako, wale ama mtoto wako anaweza, mtu ambaye yuko karibu, wakiwa na mudu ule mwili wanaweza kupeana. Kwa hivyo wewe mwenyewe kama umefariki, lakini mwili unaweza katwa katwa, Ili kwamba uende katika maabara watu wanafunzi kuweza kusoma kuna utafiti fulani. Haijalishi kama ulikuwa umepeana ruhusa ukiwa hai ama huko hai. Kwa hivyo mili mingi sana huwa watu wengi hususan katika nchi za ng'ambo wanaupeana ama wanapeana mili yao ili ifanye utafiti, ambao nafikiri ni zoezi zuri kwa sababu watu wengi katika teknolojia wanapata labda afueni ya kujua utafiti utaenda vipi, lakini hapa nchini labda kwa sababu itikadi zetu na pia sherehe zetu za matanga, sherehe zetu za kuheshimu watu waliokufa, nadhani ukipata unazika mwili ambao kichwa kimetolewa kwa sababu ya utafiti, ikawa kwamba kidogo kuna uzito. Lakini jambo ambalo labda kwa sababu ya aina ya teknolojia, aina ya mienendo na dunia inavyoenda, nadhani ni sheria nzuri kama itaweza kutungwa, ili mradi kwamba kuwe na ile kusaidia vizazi vijavyo katika utafiti. Kwa hivyo ni kuchukua mwili kuupeana ili kwamba kuwe na utafiti.
Naam.
Na
Daktari, humu nchini Kenya kuna zile kliniki ambazo zinafanya upasuaji wa kuvuna viungo na kupatia watu wengine bila idhini?
Sina habari yoyote, manake kama kunayo ingeweza kuwa imeripotiwa, lakini najua kuna wale ambao wanafanya hiyo kwa njia halali ama wakizingatia zile sheria ziko ambayo ni sheria ya contract. Manake ukijitolea kupatia mtu sehemu yako na unathibitisho ya kwamba hata ukipeana huna shida yoyote, unapata unakubaliwa kama uko na umri wa majority, akili yako ni timamu na unajua ni nini unafanya. Ni vizuri kutaja kuna hospitali ambapo kuna sehemu ya jicho inaitwa cornea, ambapo unapata watu wanaweza jiandikiza ya kwamba siku ile wataaga hiyo cornea itolewe isaidie watu wengine, kwa sababu kuna watu ambao wako blind juu hiyo sehemu ya macho iko na hitilafu na watu wanajitokeza kupeana, lakini hizi zingine zinakuja case by case.
Na huwa inachukua muda gani mtu akifariki ambapo mnaweza kusema kuwa kama huyu alikuwa amejitolea basi tunaweza kutumia kiungo fulani?
Inategemea ni kiungo gani. Kuna zingine hata zinatakikana zichukuliwe kabla mtu haja kufa kabisa. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba iwapo mtu ako kwa accident na anaumizwa kiwango ya kwamba watu wanajua hata survive, anapata ile inaitwa brain death, basi wanaweza kuja wavune hizo viungo vya mwili, ile tunaita harvest, ili isaidie, kwa sababu ukingojea mpaka tuseme kama ni moyo, ukingojea mpaka isimame huwezi ukaishtua tena ndio ianze kufanya kazi. Lakini sehemu zingine kama figo ama liver ama cornea inategemea ni sehemu gani.
Naam, tukimalizia wakili, wale ambao wanaeneza taarifa mtandaoni kuwa ukiuza figo yako ama ukiuza kiungo fulani cha mwili unaweza kupata mabilioni ya pesa, je, wanaweza kuchukuliwa hatua?
ni makosa kunadi ama kujaribu kufanya biashara ya kuvuna ama kuwashirikisha watu kupeana viungo vyao. Na ni biashara ambayo haijaruhusiwa kisheria. Lakini kama ni mtu binafsi, kama tunavyosema ama tulivyosema hapo awali, ni kwamba yeye mwenyewe amekubali kujitolea, ikawa ni sawa. Kwa hivyo biashara ya kuuza viungo vya watu ni marufuku hapa nchini na pia katika dunia nzima.
Naam.
Naam.
Asante sana wakili George Kithi na Daktari Frederick Kairethia wakiwa wanatueleza zaidi kuhusiana na mada hii ambayo tumezungumzia hii leo kuhusiana na kujitolea kupeana kiungo chako ama pia kuuza kiungo kulingana na sheria za Kenya. Kama alivyosema wakili, hairuhusiwi. Kwa hivyo hata